Taarifa tulizozipata hivi punde ni kuhusiana na kifo cha aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe ambaye amefariki dunia muda mfupi uliopita katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Taarifa za awali zinaeleza kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekwa alfajiri ya leo hospitalini hapo na baadaye kufariki dunia. Enoch Kiswaga ameeleza siku 3 kabla ya umauti kumkuta Bernard Membe, ambapo kupitia ukurasa wake wa Twitter Enoch Kiswaga ameweka picha inayomwonyesha yuko pamoja na Bernard Membe, ambapo ameanza kwa kusema "What's happened to my good friend? Siku 3 zilizopita tumekula lunch wote, umeumwa lini? What's happened? Anyway, God knows better kuliko sisi wanadamu." Amehoji kwa kuonyesha kushangazwa sana na hiki ambacho kimetokea Enoch Kiswaga kutokana na umauti uliomkuta Bernard Membe wa ghafla kabisa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa salamu za pole ambapo amesema, nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha ndugu Bernard Membe. Kwa zaidi ya miaka 40, ndugu Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyeitumikia nchi yetu kwa weledi. Pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema, amina. Taarifa tulizozipata hivi punde ni kuhusiana na kifo cha aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe ambaye amefariki dunia muda mfupi uliopita katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Taarifa za awali zinaeleza kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekwa